Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Wasanii wote ambao walikuwa kwenye Coke Studio 2019 mwaka huu, wengi ni marafiki zangu. Mtu kama Skales, Mr Eazi. So tushakutana mara kibao tu, Shiba. Yeah. Kina Rude Boy, wengi ni marafiki zangu, so tunafahamiana.
Tutegemee featuring gani huko ya nyimbo zako kati ya hizo ambazo umeshawahi kuziimba?
Si itakuwa ni exclusive, I don't know. But tumefanya vizuri, trust me. So yote ambaye anatazama sasa hivi usikose kutazama msimu mpya wa Coke Studio 2019. I swear to God.
Okay. Tofauti labda ambao umeona kwa Burna Boy na wasanii wengine ambao uliofanya nao kazi nyuma ni upi?
Nothing, it's just music. Labda ladha tu ya waimbaji, ila hamna tofauti wowote kwa sababu wote ni wasanii tu na ni wasanii wa Afrika. Lakini kila mtu anakuwa utendaji wake wa kazi tofauti.
Unahisi labda Coke Studio inakuzaje sanaa ya wasanii hapa Afrika?
Inakuza sana kwa sababu sometimes kuna wasanii wengine ambao hawajapata opportunity kukutana na wasanii wengine kutoka nchi tofauti tofauti. So Coke Studio ni platform kubwa ambayo inafanya wanakutana nao na vitu kama hivyo. So kitu kizuri, so shout out to Coke Studio Africa. Bless up.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.